Wamekuwa wakiifanya kitu lakini ambacho sio fresh wala sio sahihi sana. Kwa hiyo mimi kama mzee wa jioni na kutuliza na kuambia kwamba ili wewe na ukubwa kwenye drive back ya kikubwa hii jambo, kwa sababu tuna uhitaji wa hayo mahitaji, msitufanyie hivyo. Kwa hiyo watu wanaponunua kwa wingi kusherekea kwa ajili ya familia zao na marafiki, mahitaji nayo yanaongezeka, na ndivyo ambavyo wafanyabiashara wanachukua fursa hiyo. Sababu nyingine ambayo inapelekea bidhaa kuweza kupanda bei wakati wa sikukuu ni pamoja na usambazaji wa bidhaa. Kwenye kipindi hiki cha sikukuu kuna uwezekano wa kuweza kuathiriwa na usambazaji wa bidhaa. Kwa mfano kama hizi sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya, mvua huwa zimenyesha ama mvua huwa zinanyesha kwenye taifa letu la Tanzania. Mvua za masika mikoa mingi huwa inapata mvua. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa moja kati ya sababu ambayo wakati mwingine uzalishaji wa bidhaa hauwezi kuendana na ongezeko la mahitaji, na hivyo kupelekea uhaba wa bidhaa katika masoko, jambo ambalo linachangia kuweza kupanda kwa bei. Hii nayo inaweza kuwa pia ni sababu ambayo imekuwa ikifanya wafanyabiashara kuweza kupandisha bidhaa, lakini wengi wao wanajificha katika kivuli cha namna hiyo kwamba usambazaji wa bidhaa unakuwa mgumu, labda uzalishaji nini, lakini ni kweli kwamba huwa wana stock zao mapema na hizo ndizo ambazo wanakuja kuziuza kwa kipindi hiki, kwa sababu wanajua kabisa mahitaji yatakuja kuongezeka na kuhitajika. Lakini sababu nyingine ni mizigo pamoja na usafirishaji. Wakati wa sikukuu gharama za usafirishaji wa bidhaa zinaweza kuongezeka kutoka hitaji la awali ambavyo lilikuwa, na hii inatokana na tuna njia za usafirishaji jinsi zilivyo, na hii inaweza kuathiri pia bei za bidhaa, huku wakuu wa biashara wakijaribu pia kuweza kufidia gharama hizo. Kama nilivyosema, wakati wa mvua hizi na kuwa masika, kwa hiyo huenda wakati mwingine miundombinu ya barabara ikapelekea mzigo ukachelewa kufika, ama ukawa kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo mfanyabiashara anachukulia kama sehemu ya kuweza kutengeneza faida ama kuweza kurudisha pia kile ambacho anakuwa amekipoteza. Sababu nyingine kwa nini bidhaa zinapanda bei wakati wa sikukuu, hususan hizi za mwisho wa mwaka na nyinginezo, ni namna ambavyo pia soko linaweza likawa linatafsiriwa. Soko linatafsiriwa kwa namna gani? Wanunuzi wanaweza kuelewa kwamba bidhaa fulani zinapatikana kwa bei ya juu kutokana na sherehe hizo, hivyo wanakubali kulipa bei hizo. Hali hii inaweza kusababisha pia wauzaji kuweza kuongeza bei kwa sababu matarajio ya ununuzi yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo sisi wenyewe pia ambao ni wanunuaji huwa tuna tayari tumeshajitengenezea, maana sikukuu inakuja, nguo zinapanda bei, mchele unapanda bei, viazi vinapanda bei. Kwa hata wafanyabiashara nao, kwa sababu sisi tumeshazungumza kama wanunuaji, na wenyewe wanaamua kufanya hivyo, wanachukua kama faida na kuweza kupandisha bei. Na ni ukweli kwamba wamekuwa wakitupata na wametupiga vizuri tu hapo kupitia hilo, kwa sababu huwa tunashindwa kuweza kujua kwamba tukiamua sisi tukae na kuto kuzungumza juu ya kupanda vitu, story huwa zinaanza mapema tu. Mwezi wa 12 ukishafika utasikia anzeni kununua vitu mapema, maana sikukuu zikikaribia mambo yanaweza kawa tofauti, kuna kupanda kwa bei na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo watu ama wafanyabiashara ni wajanja kweli kweli, wamesha tafsiri maneno na yale ambayo sisi tunakuwa tunajinenea. Kwa hiyo chukua hilo kwenye drive back ya kikubwa kuelekea sikukuu, leo ikiwa 23, kesho 24, mkesho wa Christmas, uweze kukaa nalo hilo. Na sababu ya mwisho ambayo kwa utafiti nimeiona pia na kuweza kuifuatilia kwa nini bidhaa zinapanda wakati wa sikukuu ni pamoja na mabadiliko ya msimu. Baadhi ya matukio, bidhaa fulani zinaweza kuathiriwa na msimu pia, kama mavazi ya joto wakati wa sikukuu wa majira ya baridi huwa haziwezi kuwa na thamani na kiasi hicho. Lakini pia namna ambavyo inaweza kubadilisha mahitaji ya bei za bidhaa kwa sababu ya uhitaji ambao upo. Mara nyingi siku hizi sikukuu tumezibadilisha kuwa ni kwa ajili ya watoto au wapendwa wetu tu wa karibu. Siku hizi mababa hatuvai bwana. Baadhi yao tu ndio wameamua kuwa sisi tunataka tuvae na vitu kama hivi, lakini akishavaa mke, watoto, najua tayari sikukuu imekwisha kuisha. Kwa hiyo mabadiliko ya msimu na namna ambavyo inakuwa inafanyika, wafanyabiashara wameona pia nao ni fursa na kuweza kujitengenezea kipato, kwamba hapa ndipo sehemu pekee ya kuweza kupiga mtonyo vizuri zaidi. Sasa angalizo tu kutoka kwangu mimi kwenye jioni hii hapa ya drive back ya kikubwa kwa wafanyabiashara na sisi wote ambao ni wanunuaji pia, tuondokane kwenye dhana hii kwamba sikukuu ikifika bwana, kwa sababu kuna uhitaji wa vitu ama bidhaa hiyo, basi ndio kupandisha na sisi mnakuwa mnatuumiza. Unajua kama ulikuwa na mzigo wa mchele wa kutosha, umetoka zako Bahi, umetoka wapi, bado mzigo unao, Uza tu kwa bei ile ile ambayo ulikuwa unaiuza awali. Faida utaipata kwa sababu uhitaji unakuwa ni mkubwa. Sasa kama uhitaji ni mkubwa na utahitajika mchele kwa ajili ya sikukuu, viazi kwa ajili ya sikukuu, wewe ni kujaza tu mzigo wako wa kutosha ambao utakuwepo ili kuweza kuwahudumia watu na usiweze kuishiwa mzigo kwenye store yako. Lakini kuliko una mzigo kwenye store lakini kwa sababu ya sikukuu zimefika unaamua kuweza kutupiga, yani unatumia hiyo kama fimbo kuweza kutuchapa sisi ambao ni wanunuaji. Haiko poa. Drive back ya kikubwa hiyo hapa, nakupa hizo kodi na tuweze kuishi pia kwa utofauti kabisa, kwa sababu huwa tunapata maumivu kweli kweli ikifika wakati wa sikukuu. Mimi nikutakia maandalizi mema ya Christmas na usherekee kwa amani. Kama umeshapata mahitaji basi mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kama bado pia endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado siku ya kesho ipo, unaweza ukafanikisha. Watoto wakavaa, wakala pia, ndugu jamaa na marafiki kuwatembelea, vinywaji vya hapa na pale vinaweza pia vikahusika kwa nafasi ya kipekee, si ndio? Bado nipo hapa hadi saa 1:30 jioni. Mimi naitwa Samuel Andrew Baba Chibwetele, Professor Chibwetele hapa kwenye drive back ya kikubwa hadi time hiyo, si ndio? Sababu ni Christmas na maandalizi yanaendelea pia kwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tujitahidi pia kuweza kuchukua tahadhari na kuweza kuangalia barabarani mambo yakoje, ili tuweze kuepukana na ajali ambazo zinaweza zikapelekea tukapata changamoto kwenye kipindi hiki.
103.3.